Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Jana kwa taufiki yake Allah subhana tumesoma inna sa'yakum la shatta na fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra, kwamba hakika matendo yenu ni mbalimbali, ndipo tulichosoma jana, inna masaiyakum la shatta. Fa amma man a'ta wattaqa, basi ambaye ametoa mali yake, ametoa juhudi yake, ametoa kwa ajili ya Mungu, wataka na akamcha Mwenyezi Mungu, fasanuyasiruhu wasaddaka bil husna, akasadikisha tamko la shahada. Tuliona alhusna ni tamko la shahada, ni kalimatu tauhid. Kalimatul husna, alkalimatul husna ni kalimatu tauhid, na tuliona kwamba ina maana almillatul husna ambayo ni Uislamu. Tukaona pia ina maana ya almathubatul husna, ambayo ni pepo. Pia tukaona ina maana al-iman, lakini tukaona zote zaingia kwenye la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ndio alkalimatul husna. Kwa hiyo sadaka bil husna, akasadikisha tamko la shahada, fasanu yassiruhu lilyusra, tutamuongoza kwenye njia ambayo ni nyepesi. Wa amma man bakhila wastaghna, ama aliyefanya ubakhili na akatosheka, akajiona kama katosheka, kajihisi kwamba ametosheka, wakadhaba bil husna, akalikadhibisha tamko la shahada. Tumeona kusadikisha tamko la shahada ni vipi jana na kukadhibisha ni vipi. Fasanu yasiruhu lil usra, tutamwandazia yeye njia iliyokuwa ngumu. Na tukasema kwamba hizi aya mbili za muhusu Saidina Abubakar ibn Siddiq, na hiyo ni kauli ya Ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair anasema innal ayata nazalat fi Abi Bakari li'annahu ishtara al-mamalika alladhi aslamu mithla Bilal wa Amir bin Fuhaira wa ghairihima wa a'taqahum, kwamba hakika hii aya imeshuka kwa ajili ya Abubakar, sando alinunua watumwa ambao walisilimu wakawa wanateswa wanaadhibiwa, mfano Bilal na Amir bin Fuhaira na wasokuwa hao, na akawaacha huru. Lakini wako ambao wanaosema aya hii ilishuka kwa Abu Dahdah. Kwa ajili ya nani? Abu Dahdah. Abu Dahdah ndio huyo sahibu nakhla, Bwana Tende. Kuna mtu anaitwa Bwana Tende sahibu nakhla ni Abu Dahdah. Huyu bwana ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa habari kutoka na Ibn Abbas, anna rajulan, kwamba mtu mmoja kanat lahu nakhla, alikuwa na mtende, faruha fi dari rajulin faqir dhi iyal wa kana ar-rajulu idha jaa fadakhala ad-dara wa sa'ada an-nakhla liyakhudha minha at-tamra farubbama saqatat at-tamratu fayakhudhuha subyanu al-faqiri fanzilu ar-rajulu min an-nakhla hatta ya'khudha at-tamra min aydihim. Ni kwamba anahadithia kwamba mtu mmoja Alikuwa na mtende ambao matawi yake yameenea, yale matawi ya mtende yameangukia kwenye nyumba ya mtu ambaye ni fukara mwenye watoto. Akawa yule mtu ambaye ni fukara, yule bwana mwenye tende yule, idha jaa fadakhala dara, akifika na akaingia kwenye nyumba yake na akapanda juu ya mtende kuangusha zile tende sasa, ili achukue tende. Wakati mwingine zinaanguka tende nyingi, alafu wale watoto wanachukua, watoto wa ule fukara. Wakifanya hivyo, anashuka, anachana na habari ya kushusha tende, anashuka haraka haraka kutoka kwenye mtende, lengo ni kuchukua, ili achukue tende kutoka kwenye mikono yao, awanyang'anye. Fa in wajadaha fi ahadihim, akikuta tende imo kwenye mdomo mmojawapo katika wale watoto, adakhala isba'ahu, anaingiza kidole chake. Mtu huyu alikuwa sijui vipi, watu wa sampuli mpaka sasa wapo. Adakhala isba'ahu, anaingiza kidole chake, hata yakhudha tamra, ahakikisha kwamba mpaka achukue zile tende zilizokuwa kwenye mdomo. Tamrata min fi. Fashaka dhalika arrajul ila nabii sallallahu alaihi wasallam, yule fukara akalishtakia hilo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhbarahu bima yalqi min sahibi nakhla, akamkhabarisha kwa kile ambacho anachokipokea au anachokikuta kutoka kwa bwana tende, bwana mwenye mtende yule. Faqala lahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, idhhab, Mtume akamwambia yule fukara, wewe nenda kwenye shughuli zako. Walaqiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahiba nakhla, Mtume akamkuta yule bwana tende mwenye mtende wake. Faqala tu'tini nakhlataka almailata allati far'uha fi dari fulani walaka biha nakhlatun fil janna. Sema, naomba unipe, tu'tini nakhlataka almaila mailata, kwamba mtende wako ambao unaopondokea, unaoelemea, unaoegemea, ambao umelalia, umelala, alati faruha fi dari fulani, ambao matawi yake kwenye nyumba ya fukara yule fulani, walaka biha nakhlatun fil janna, na kwa hilo kilifanya wewe una mtende katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba una malipo makubwa ndani ya pepo. Yule bwana akamwambia Mtume, innali nakhlan kathira, sikiliza bwana, mimi nina mitende mingi, wama fihi nakhlatun ajabu ilayya tamratun minha, na sijapata ajaba ilayya, wama fihi nakhlatun ajaba ilayya tamratun minha, na katika hiyo mitende mingi sijawahi kuona au sijawahi kupata mtende ambao tende zake zinanifurahisha kuliko huu. Kwa kakataa ofa ya dua ya Mtume kuingia wapi? Peponi. Mtu mmoja akasikia ule ufedhuli katika sahaba, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, atutini ma a'taita ar-rajula nakhlatan fil janna, utanipa na mimi, utaniombea dua na mimi ya kupata, maanake ndo kunipa kile ambacho umempa, kwamba ombea dua yule bwana mtende katika pepo. Tumesoma tu hadithi, inama ana qasim wallahu yu'ti, Mungu ndo anayetoa. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba ni dua hii katika pepo, kwamba utaniombea Mungu na mimi nipate mtende huko peponi. In ana akhadtuha, ikiwa mimi nitachukua mtende wa huyo bwana. Qala na'am, asa ndio. Fadhahab, fadhahaba ar-rajulu, akaenda yule mtu yule bwana, walakia sahiba nakhla fasawama, akamkuta yule bwana tende, alafu akaelewana minha, kuhusiana na ule Ule mtende. Faqala lahu ash'arta, akamwambia wewe bwana, unajua anna Muhammadan atani biha nakhlatan fil janna, wewe unajua kwamba Muhammad kwa huu mtende mmoja kanipa mitende, kanipa ofa mtende peponi. Yule fedhuli anamjibu yule bwana. Fakultu lahu, nikamwambia yujibuni tamrataha. Hasa nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yujibuni tamratuha, tende zake huu mtende zanifurahisha, na mimi nina mitende mingi, hakuna mtende unaonifurahisha zaidi ya huu. Hasa nimemjibu Mtume, wewe ni sahaba tu, yaani Mtume mwenyewe pia nishamjibu hivi, ni kwa maana hataki. Mtu mmoja akasikia ile kadhia, sahaba mwingine akamuuliza, wewe unachokitaka ni kuuza huo mtende? Akasema mimi sitaki kuuza, isipokuwa mimi nataka nipewe kile ambacho sidhani kama nitapewa. Akamwambia wewe haja yako nini? Fama munaka. Akamwambia badala mtende huu mmoja nipewe mitende 40. Yule bwana akasema mimi ninakupa hiyo mitende 40. Huyo bwana aliyetoa hiyo hali nani? Abu Ad-Dahdah. Akatoa mitende 40 kwa ajili ya mtende mmoja. Hiyo mitende iwafae wale nani? Huo mtende uwafae wale mafukara tena. Kwa hiyo huyu bwana ndo anayeambiwa kwamba fa amma man ata wataka, imeshuka kwa ajili yake. Na kauli nyingine imeshuka kwa nani? Abu Bakari Siddiq. Lakini jumla ya habari ni kwamba hii imeshuka kwa ajili ya wote, hata wewe ukifanya, maanake Qur'ani ni mwongozo kwa watu wote. Kwa hiyo ikiwa ni Abu Dahdah, akiwa ni Abu Bakar, basi aya imeenea kwa imemwenea kila mtu ambaye atatoa na akamcha Mwenyezi Mungu, huyo atarahisishiwa njia katika maisha yake, ni maisha ya dunia na maisha ya akhera. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa hiyo jana tulisoma hivyo, nikaona niongeze ibara ya Abu Dahdah, pamoja na kwamba ipo katika sababu nuzuli ya kushuka aya hii mkiisoma kule walaili idha ghashi. Ama leo tunachokisoma ni nini? Wama yughni anhu maluhu idha taradda. Wama yughni, na haitomfaa kitu. Unaweza kuuliza hivyo. Wama yughni, haitomfaa kitu. Wama yughni anhu, haitomfaa kitu. Maluhu, mali yake. Idha taradda, pindi atakapo angamia. Ni maana ya kwanza. Nani haitomfaa kitu? Yule wa amma man bakhila wastaghna, yule ambaye alifanya ubakhili akajiona kama ametajirika. Na ni yupi huyo? Ni yule swahibu nakhla, yule mwenye mtende akawanyanyasa wale mafukara. Ndio ile imeshuka kwamba amma man bakhila wastaghna, yule ambaye aliyefanya ubakhili na akajihisi kwamba yeye ni tajiri sana, ile kusema mimi nina mitende mingi bwana, ile ni kibri, ni istighna, ile kujiona kama yeye tajiri, si ndivyo? Ndio maana sema hii imeshuka kwa ajili ya bwana yule, ama man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna, akakadhibisha tamko la shahada, ndio ile mathubat al husna, manake akakataa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, au akakataa alkalimatul husna, kalimatul husna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kukataa agizo la Mtume Muhammad, kukataa kwamba bwana wewe Mungu akupe pepo badala akupe mtende peponi badala mtende huu, useme sitaki. Hiyo ni takdhibi, kalimati takdhibi, kalimati lhusna, ni kukadhibisha tamko la shahada, yani takdhibi bil kalimati lhusna. Ndio Wa amma man bakhila wastaghna kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra, huyu tutamwandazia yeye njia nzito, njia nzito kweli kweli, ni fi dunya wal akhirah. Na ndio hapa sasa nasema wama yughni anhu maluhu idha taradda, itamfaa nini mali yake pindi atakapoporomoka katika shimo la Jahannam. Taradda wametafsiri wanawazuoni tofauti kwamba Qatada na Abi Saleh wamesema pindi atakapokufa na akaangamia itamfaa nini mali yake? Akasema Al-Hasan Al-Basri, hii taradda ni kuanguka katika shimo la Jahannam. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, pindi atakapoanguka kwenye shimo la Jahannam. Ama aliyetafsiri atakapokufa na akaangamia ni kwamba ile taradda imechukuliwa kama vile ataradda ile tafaala kwa maana talabus, kwamba labisa ridaa, amevaa nini? Shuka, kishali kifanana kwamba kama vile kuvaa nini? Sanda, kwamba alikufa na akaangamia. Kitaradda ni kuangamia, na taradda pia ni kule mtu kutoka katika sehemu ya juu akajiangusha chini, ndio maangamivu. Kwa mfano sema kwamba radia fulanun fi hufratin, ameanguka fulani katika shimo. Ndio maana sema atakapoanguka katika shimo la Jahannam. Almuradi hii taradda wameitafsiri kwa maana nyingi, lakini maana zote zitakuwa ni maangamivu. Ima atakapokufa na akaangamia ni kuangamia, atakapoingia Jahannam ni kuangamia, atakapoangukia kwenye shimo la Jahannam ni kuangamia. Ndio kwamba wama yughni anhu maluhu idha taradda, hatamfaa kitu mali yake pindi atakapoangamia, kwa maana atakapokufa, atakapoingia Jahannam, mali yake hatamfaa kitu. Lakini wengine wakatafsiri kwamba wama yughni, ma wakaifanya ni ya istifham, ni mafuhu. Wama yughni anhu malu idha taradda, itamfaa nini mali yake? Nini itakachomfaa mali yake? Idha taradda, pindi atakapoangamia. Hii ya kwanza ndio istifahamu, wama yughni, kwamba hii ya kwanza ni anafi, kwamba itamfaa nini mali yake pindi atakapoangamia. Na kule kwenye Qur'an tutakumbuka, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, na hakika mmetujia, na hapa hakika mmetujia nyinyi mmoja mmoja. Si watu wana marafiki huko, lakini siku ya Kiyama watu watakwenda furada, kila mmoja na amali yake, mmoja mmoja. Hakuna bwana ngoja kidogo tuzungumze, hakuna. Ni walaqad ji'tumuna furada, kama tujilia nyinyi mmoja mmoja, tena kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Kila mmoja hapa duniani anakuja furada, anakuwa ni faridi. Unakuja mmoja mmoja, baadaye ndio unakuja kujuana, ndivyo sivyo? Kuja mmoja mmoja, hata mkiwa mapacha ni mmoja mmoja, mafahamu eh? Kila mmoja hana habari na mwenzake, ndio hiyo furada. Wataraktum ndio tunapopatana, ili tuikutanishe tuinasibishe na hii wama yughni anhu malu idha taradda, ni hapo wataraktum ma khawwannakum waraa dhuhurikum, na mmeacha vile tulivyowapa vyote nyuma ya migongo yenu. Ndivyo inavyokuwa kwamba ukifa unaacha kila kitu, unakwenda peke yako. Walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
Wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, na mkaacha vyote tulivyokupeni nyuma ya migongo yenu. Ni kwamba hizi mali zote ni mgao wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kila kitu utaacha, kila kitu utaacha, unakwenda peke yako
Allah.
na unafufuliwa peke yako. Kila mmoja atakuwa na jambo, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughnihi, ana kila mmoja jambo linalomtosha peke yake. Sasa wama yughni anhu maluhu idha taradda, yatamfaa nini kitu mali yake pindi atakapoangamia? Ni watu wasema almalu mali, mali hizi bana ni mali zangu. Wasemaje? La mala laka illa ma akalta. Fa nini ile, huna mali wewe isipokuwa ile ambayo umekula na ukamaliza. Na mtu anasema nguo, nguo, nguo yangu hii. Huna nguo wewe ila ile ambayo umeivaa na ikachakaa. Ama hizi nyingine hizi tutagawana, wewe ni mgao tu, zinaitwa mgao, sio nguo zako, ni mgao. Watu wanagawana kwamba wewe chukua hiki, wewe chukua hiki, wewe chukua hiki, mashamba, majumba na nini. Ndio hiyo wataraktu ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, inaingia hapo. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, hatomfaa kitu mali yake. Atamfaa nini mali yake pindi atakapoangamia, atakapokuwa amekufa, atakapoingia motoni, mali na inamfaa nini? Ndio huyu bwana, ukimchukua huyu bwana mwenye mapambano na Abu Dahdah, haya mitende yake imemfaa nini? Kashakufa. Ile ardhi ya mitende bila shaka ardhi iko pale pale, na yeye kashakufa, na bila shaka kwa sema ardhi yangu, ardhi yangu. Sasa hivi kwa watu wengine kabisa ambao hata kuwatarajia, na imemfaa nini? Wama yughni anhu maluhu idha tara. Ndio hivyo hivyo tunapokusanya mali tujali halali na haramu. Tunapokusanya mali tujali isiwe ni mali ya dhulma. Wamnyang'anya mtu kiwanja, wamnyang'anya mtu shamba, wamnyang'anya mtu nyumba, itakufaa nini? Wama yughni anhu maluhu idha tarada, itamfaa nini mali yake pindi atakapoangamia, atakapokufa? Qur'ani kasema hapa, inna alaina lalhuda. Hii inna ni jumlatul musta'nifa, ni jumlatul musta'nifatu mukarrir lima qablahu, Inathibitisha kile ambacho kilichokuwa nyuma. Kusema inna alaina lalhuda, maanahu anna alaina la bayani lhuda, anna alaina la bayana lhuda, kwamba ni juu yetu kuweka wazi uongofu. Ndio kwamba hakika ni juu yetu uongofu, kwamba hii alhuda bidalalati alayhi, kwa kujulisha. Fa amma alihtida fa ilaikum, fa amma alihtidau fa ilaikum, ama nyinyi kutafuta uongofu ni kwenu nyinyi, Lakini alhuda tayari Mwenyezi Mungu ashauweka mwongozo, kashauweka wazi, ni hii Qur'an, ni huu Uislamu, ni mitume, ni alulama wote, inna alaina lalhuda. Ama kutafuta uongofu ni wewe sasa, kutafuta kuongoka ni wewe mwenyewe. Sasa inna alaina lalhuda, na hii jaru na majurur imetangulizwa, si ndio? Tumetangulizwa kwake ni taksis kwamba alhuda ni huda Allah subhanahu wa ta'ala, mwongozo ni mwenye huo mwongozo, package ya mwongozo wote iko kwa Allah subhanahu. Package hiyo akaigawa kwa mitume, mitume wakawa kazi ni kugawa, ni kuenezea watu kwa aina mbalimbali. Sasa kuongoka ni wewe. Ule anasemaje?
Imma shakiran wa imma kafura. Inna hadainahu sabila, inna hadainahu sabila, imma shakira wa imma kafura. Sisi tumeongoza njia, Mungu ashaongoza watu njia, sababu huda ni huda yake. Ima mtu awe ni mwenye kushukuru kwamba kufuata sheria za Mungu, au mtu awe ni mwenye kukufuru, kukataa sheria za Mungu. Lakini inna alaina lal huda wa inna lana lal akhiratu wa inna lal akhirata, ndio habari ya inna, ndio ismu ya inna. Wa inna lana lal akhirata wal ula, na hakika ni yetu sisi akhera na ulimwengu, kwamba akhera ni yangu mimi na ulimwengu ni wangu mimi, Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wa inna lana milka al-akhirati wa milka al-ula, na hakika tuna sisi au nina mimi Mwenyezi Mungu ufalme wa akhera na ufalme wa dunia, ndo inna lana lal akhirata wal ula, na hakika ni yetu sisi akhera na ulimwengu. Kama hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu hapa aya zinazofuata akaleta at-takhawif, takhawif wa tahdid. Lakini si takhawifu tu, ni mwongozo. Fa andhartukum naran taladha, basi nakutahadharisheni enyi wanadamu moto wenye kuwaka sana. Khawaftukum naran tatalakhabu wa tatahawaju wa tatawaqadu. Tahadhari yenyewe ni nini? La yaslaha illa al-ashqa, hatoingia ila muovu. La yaslaha illa al-ashqa, ila muovu. Turudi kidogo hapa. Tataladha, watu wa lugha sasa, kwamba hapo hudhifat ihda ta'ain, kumeondoshwa moja nini tembili litakhfif. Fa andhartukum naran taladha, asili yake ingekuwaje? Fa andhartukum naran tataladha. Huwa kuna tabia ya kiilmu, te hizi mbili zikikutana, moja unai moto ambao unawaka sana, tataladha. La yaslaha illa al-ashqa. Na asili yake hapa haikuwa fa andhartukum naran taladhat, ikawa naran tataladha kwa mudhari, si ndio? Maanake kuna dawamu listimrari, dawamu listimrari, huo moto unawaka tangu ulipowashwa mpaka leo, ulipoumbwa mpaka leo, unawaka kwa namna ile ile. Ndio maana hiyo kuwa na fi'ili mudhari kwamba tataladha ni kwamba umedumu katika kuwaka huko na utaendelea, hakuna mwisho. Ni dawamu al-istimrari fi'ili madhi, kwamba yufidu dawama na pia kuna tajaddudi hapo, kuna tajaddudi listimrari kwamba kila siku unakuwa ni mpya huo moto. Na muradi wa fa andhartukum, wengine wanasema ile la yaslaha illa al-ashqa ni ile sauslihi saqar, wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar.
Moto huo, kwa nini Mwenyezi Mungu atahadharishe? Huu moto wa duniani pia tutahadharishana, si ndivyo? Lakini mpaka Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kitu akaumba moto akasema fa andhartukum, akaanza na fau ya fasiha, ikiwa kwamba imeeleweka hivyo wanadamu nyinyi, andhartukum naran taladha, na kutahadharisheni na moto wenye kuwaka sana sana. Lakini kuna mukarana gani kati ya kutahadharishwa na moto na hii wama yughni anhu maluhu idha taradda? Maana kilichotangulia nini hapo? Mali, alafu ndio kazungumzwa hii habari, inna alaina lalhuda inna lana lakhirata walula fa andhartukum naran taladha, kuonyesha kwamba mali ndio zitakazotuingiza sana motoni. Tamaa ya mali ndio itaingiza watu wengi sana motoni. Ikawa na kutahadharisheni nyinyi wenye mali nyinyi, na kutahadharisheni. Mwenyezi Mungu asema naran taladha, na kutahadharisheni moto wenye kuwaka sana. La yaslaha illa al-ashqa, hatoingia ila yule ambaye, ila muovu. Muovu mwenyewe sifa zake hizi zote ni jumla tafsiria zinazofuata, eh? Inamtafsiri huyu ashka nani? Kwa hiyo la mahala laha min al-i'rab, ni alladhi kadhaba wa tawalla wasayujannab, alladhi kadhaba wa tawalla, ambaye amekadhibisha na akapanyongo. Mfano wa huyo ni yule mwenye mitende yake, yule anaingia zaidi kwa sababu kuna mukarana na nini, wama yughni anhu maluhu idha taradda. Ikawa kwamba watu wenye tabia kama ile, watu wenye choyo na mali zao, ambao hawajali mafukara, hawajali watu wa chini, Mwenyezi Mungu na wenye mali wanaokusanya mali bila kujali halali na haramu, Mwenyezi Mungu asema fa andhartukum naran taladha, na kutahadharisheni moto wenye kuwaka sana, sababu ile mali haitofaa kitu. Sio wataraktum ma khawatukum wataraktum ma khawannakum waraa dhuhurikum, na mmeacha yote tuliowapa nyuma ya migongo yenu. Ndio fa andhartukum naran taladha, moto wa Jahannam. Tuambiwa kwamba ni kwa mujibu wa Qur'ani ni kwamba la yadhukuna fiha bardan wala sharaban illa hamiman wa ghassaqa, watu hawataonja ndani ya moto, la dhukuna fiha bardan wala sharaba, kijubaridi hata kidogo. Bardan kwa tahkiri au taklili, la dhukuna bardan, hawataonja ubaridi hata kidogo, yani hewa aina yote leo isikii. Sili joto la Dar es Salaam ili watu walikuwa wanakimbia kimbia, eh? Sasa huko moto wa Jahannam ambia la yadhukuna fiha bardan wala sharaban, wala kinywewa chochote cha kunywa hamna. Manake imezungumzwa bardan kwa maana joto hilo, joto lenyewe la, kuna moto na kuna joto, na kama kuna joto atakiwa kupata cha kunywa chochote, lakini ndio hapo imeshapigwa muhuri kwamba la yadhukuna fiha bardan wala sharaba, hawataonja humo ubaridi wa aina yoyote ile hata kidogo, wala sharaba, wala kinywaji hata kidogo. Zote taklili hizi ni nakaratu lifadati taklila lifad taklil, bali illa hamima wa ghassaqa, isipokuwa maji ya moto na usaha. Na hayo maji ya moto ndio yamesifiwa hapa, lawahatun lilbashar, ni yenye kugomoa na gomoa ile ngozi ya uso, ambayo ukiweka tu kikombe namna hii ngozi ya uso yote yagomoka, ingia kwenye hicho glasi.
Kwenye hicho ambacho ni kwamba ni Mwenyezi Mungu atuepushe shida wala adhabu za akhera ni kitu kimoja, mwanzo wa kuzipata kwake ni kufa. Na kwa nini ni shida? Kwa sababu kufa sekunde yoyote. Kwa nini ni shida? Kufa hakuna maandalizi. Ndio hayo kwamba utakusanya mali ukajiona tajiri ukawadharau watu kama yule bwana sahibu nakhala, ukaona watu hawafai, watu hawana maana, lakini itakufaa nini bwana mbele ya adhabu? Ndio maana hapo idha taradda, pindi idha saqata fi hufrati jahannam, pindi atakapoanguka katika shimo la jahannam, ndio atakapoangamia. Mwenyezi Mungu atukinge na yote haya. Ndio hapo Mungu mwenyewe akatuambia faandhatukum, na kutahadharisheni nyinyi naran talazza, tahadharisheni na moto wenye kuwaka, la yaslaha illa al-ashqa, hatoingia illa muovu. Muovu gani huyo? Jumla tutafsirie inakuja, na tumesema la mahala lahu min al-i'rab, alladhi kadhaba wa tawalla. Kule kwenye balagha utasema ini kamalu, kuna kamalu tisal au kamalu tabayun, alladhi, na kuna ni faslu hii, alladhi kadhaba wa tawalla, ambaye amekadhibisha aya zetu, watawala, na akaenda zake akapuuza. Maana yake ni kwamba Qur'ani kama hivi yasomwa na kutahadharisheni na moto wenye kuwaka. Hamna lolote. Kupa nyongo ni kulipuuza jambo. Wasayujannabuha al-atqa, na ataepukana na huo moto mchaji Mungu, almubalighu fi taqwa, al-atqa alladhi, ambaye kwamba yu'ti malahu yatazaka. Hapo maanake ni liyatazaka au pia yatazaka kwa talabi, sawa? Ambaye ametoa mali yake, kwa nini atoe? Yatazaka, anatafuta utakasho, Liyatazaka, kwa ajili ya kujitakasha. Yatazaka ukienda kwa maana talabi ni kwamba anatafuta nini? Kutakata, kutakashwa na madhambi. Unajua mali inatakasha, eh? Sadaka hizi zinasagasaga madhambi. Sadaka inazima joto la kaburini. So, ukitoa toa sana sadaka inatakasha. Zaka ukitoa ndo kabisa kazi yake ni kutakasha, na ndio maana imeitwa az-zaka. Zaka kazi yake ni kutakasha. Tazakka rajulo, yatazakka rajula ani dhunubi, yamtakasha mtu na madhambi. Kwa hiyo kule kutoa, ukitoa ukawapa watu na watu wakanufaika, shida zao zikaondoka, wewe huku madhambi yanapopotoka, unatakata. Ndio alladhi yuti malahu yatazaka. Ndio wafasiri ni waliokuwa wengi. Huyu ukimweka ni Abu Dahdah kama alivyomkusudia yeye mwenye Majmaul Bayan, Almajmaul Bayan. Kuna Ruhul Bayani Maulana, na kuna Almajmaul Bayan, na kuna Ruhul Maani, na kuna Jamiul Bayani. Bayani kuna Jamiul Bayani, na zipo nyingi bayani bayani katika tafsiri. Sasa mwenye Majmaul Bayan yeye kasema huyu ni Abu Dahdah, ndio anayekusudiwa hapa. Lakini unajua sasa ni Saidina Abubakar alipoacha wakina Bilali, wakina Amir bin Fuhaira, alipoacha huru. Almuradi ni kwamba na wewe pia umo katika zama zetu, wapo watu ambao wanatoa mali zao kujenga misikiti, wanatoa mali zao kunusuru madarisi, wanatoa mali zao kunusuru aramila, wajane, wanatoa mali zao kunusuru aliyatama, mayatima. Almuradi ni kwamba hao wanaingia katika aya hii.
Wasayujannabuha al-atqa. Lakini utoaji wote lazima uwe na sharti mbili, si ndio? Kule amma man ata, ya kwanza takwa, yule ambaye ametoa, sharti ya kwanza wataka, na akamcha Mwenyezi Mungu. La pili wasadaka bil husna, akasadikisha tamko la shahada. Ndio huyo fasanuyasiruhu lilusra, hii liliyusra, kuongozwa kwenye njia nyepesi, maana yake ndio hiyo sayujannabuha al-atqa alladhi yuti malahu yatazakka. Na mtu ambaye ni mcha Mungu huwa hahofu kifo. Mcha Mungu wa sawasawa hapendi kufa, lakini hahofu kufa. Ndio yule mmoja alisema, tamanna rijalu an amuta wa in amut fatilka sabilu lastu fiha biauhad. Mtu mmoja alisema neno tamanna rijalu an amuta wa in amut, wametamani sana watu nife, lakini hata kama nikifa, fatilka sabilu lastu fiha biauhad, hiyo ni njia ambayo siko peke yangu, nitakufa chungu zima. Lakini sio kweli. Vile pamoja na kufa chungu nzima, lakini utajiona uko peke yako. Walakad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, kama tujilie nyinyi mmoja mmoja. Ni amali yako tu ndio itakupa nafasi ya kujiona mko wengi, na alhamdulillah, wale watu wa kheri kama tunavyosoma kwamba kule wanakutana na watu wa kheri, si ndio ile wa inna insha Allah bikum lahikun, kwamba watu wa kheri wanakutana. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Tuishilieni hapo, nilikusudia tumalize saa 11 kamili, lakini tumezidisha hii dakika 8. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhanallah.